Toa sare na Tanzania Prison. Kwanza kwa upande wako mchezo ulikuwa wa aina gani siku ya leo?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha vizuri, tumepata suluhu, ndo mpira. Tuombe Mwenyezi Mungu next game tuenda Dodoma na Dodoma Jiji basi. Kwa hiyo kwa leo matokeo tumepokea kwa mikono miwili. Tuombe Mwenyezi Mungu mechi ijayo na Dodoma Jiji basi. Kikubwa tu niwaambie wananchi, bado tupo kwenye mbio za ubingwa, ligi bado haijaisha. Tuendelee kuwa wamoja kama hivi, timu imecheza vizuri, hatukuwa na bahati tu ya kufunga magoli basi. Ndio hicho ninachoweza kusema leo hii.
Mashabiki mmeonekana kama vile mmeanza kukata tamaa, hamna furaha. Kwa nini hasa wakati tayari mlishatoaga sare nyuma kwenye ligi msimu huu, lakini mkaa pia bado mna imani?
Ni kawaida kwa sababu ndio maana nimekuambia kwamba mbio za ubingwa bado. Umeona eh? Na mashabiki sio kwamba wamekata tamaa. Umeona? Mpira una matokeo matatu kama unavyojua. Tumepata leo pointi moja na tutosha, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi kidogo. Maana ukishindwa kushukuru kwa hichi kidogo hata kikubwa pia huwezi kushukuru. Kwa hiyo tushukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu pia tunaendelea kuwapa moyo mpaka mwisho wa ligi itakapokwisha. Timu imecheza vizuri, hatukuwa tuna bahati ya kufunga magoli. Basi always next time tukutane Dodoma.
Sare ya tatu leo Yanga, ya kwanza dhidi ya Simba, yani mfululizo ya tatu, lakini dhidi ya Ruvu, lakini leo tena hapa dhidi ya Prison. Unadhani shida nini hasa kwa upande wako uliochukiwa?
Hakuna shida, hakuna shida. Ni kwamba leo tumepata nafasi kama ulivyoona, tumepata penalty tumeshindwa kuitumia. Kwa hiyo tuendelea kushona hizi sare ili tuje tuzivae kwa ajili ya ubingwa.
Kwa ajili ya?
Ya ubingwa.
Kwani bado mnaamini kwamba
Sasa bingwa nafikiri kwa nani? Kwa sababu huyo Simba mwenyewe wa pili ana hatihati na ni moja kati ya timu ambazo zinaweza zikashuka daraja.
Kwa nini unasema daraja wakati kuna nafasi ya pili na kukimbiza hapa gap ni pointi 8?
Angalia gepo la mtu wa pili mpaka wa mwisho, afu angalia pale Yanga ilipo.
Pointi 8. Pointi 8 MEIDA.
Ndio nasema sawa. Angalia pale gap la Simba na timu, yaani kuanzia Simba mpaka timu za mwisho. Usituangalie sisi Yanga. Kwanza tuombe tu GSM watuletee mablangeti. Tuenda Dodoma tukajifunike huko. Asanteni.
Kuna muda mlikuwa mnaonekana kama vile hamjaridhishwa na baadhi ya sababu zinazofanywa. Kwa nini mnakuwa hivi mashabiki?
Nani kasema? Mimi sijaona hiyo.
Kuna ile baadhi ya mashabiki wanapunga mikono kwamba pengine.
Hapana, hapana, sio kwamba walikuwa wana crash yale mabadiliko, hapana, ila ni walikuwa wana mind kwa nini Tanzania Prisons wanajiangusha. Hilo swala halijatokea mbona leo?
MEIDA, mnaelekea Dodoma na sare hizi tatu. Matumaini yako kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji? Mpo ugenini?
Kama kawaida, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu nitakuwepo pia Dodoma kuipa support timu yetu. Kwa hiyo ni kwamba mapambano yanaendelea mpaka mwisho, ligi bado haijaisha.
Unawaambiaje wanaamini kwamba huenda tayari mnaanza kudrop na mtaachia kombe hili?
Hakuna mwananchi ambaye anaamini kwamba msimu huu tutakosa ubingwa. Msimu huu ni wa kwetu, ndio maana nasema game hii ya leo tumechukua pointi moja mkononi. Basi tuombe Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mechi.